Bana. Hii ni Mafia Boxing bwana, na imekuja kibingwa zaidi bwana, kama mnavyoona hapa knockout ya mama bwana. Ukiacha tu stories za football bwana, mama ameamua kuja serious kwenye ngumi bwana. Kama unajua unaziweza. Oya GB, unazingatia kwanza hichi chuma hichi.
Chuma cha
Meja vipi?
Nachokisema mimi ni kwamba mtaani kwetu ujue vijana ile kukaa maskani imekuwa sio issue kubwa. Kwa hiyo vijana wameamua sasa kuingia kwenye boxing kwa ajili ya kupata fedha. Sasa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesupport kwenye boxing. Kwa hiyo tunamsupport sana. Maskani kwangu mimi kuna bondia anatoka ambaye atapigana na bondia wa maskani ya kina GB, umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu hawa huu mfululizo ujue mara 4 mfululizo tunawafunga sisi kama Yanga, umeelewa?
Ndio.
Sasa hii itakuwa mara ya 5, maana kabla ya kuwafunga kwenye hiyo dabi, maana tayari tena bondia wangu atampiga bondia wa GB. Maana hapa atakuwa hapa, yani hapatoshi. Na yani support yangu itakuwa ya nguvu sana, yani mwanzo mwisho. Maskani kwangu natoa bondia anapigana knockout ya mama.
GB bondia wako anajiweza?
Bwana, unajua maneno mengi bla bla, sisi watu wa kuongea sana. Kwanza huyu jamaa ni msaliti, tuna hasira naye.
Nani msaliti?
Na kijana wewe
Nani msaliti?
Nani msaliti?
msaliti, wewe msaliti.
Nani msaliti?
Wewe msaliti.
Nani msaliti?
Wewe msaliti.
Nani? Wewe.
Wewe msaliti. Wewe msaliti. Wewe msaliti.
Tuheshimiane bwana.
Vitu basi bwana.
Wajibi.
Ujinga.
Hata mambo ajabu.
Watu wote kama bwana nani?
Acheni basi bwana.
Wewe msaliti.
Sisi
Nimesaliti nini sasa?
Watu ujinga, wewe msaliti.
tumekuja kwenye press na mnataka kufanya mambo ajabu bwana. Kwa nini? Sisi tumekuja wewe ngoja ngoja.
Umeelewa bwana? Hakuna hicho mchungaji, huyu msaliti.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Msaliti huyu. Nataka kutetea ujinga.
Sisi tumekuja hapa.
Hakuna cha wewe sio wewe vipi wewe?
Ngoja basi jibe msikilize bwana. Sikiliza hebu acha mambo ajabu bwana. Sisi tumekuja kwenye press hapa. Sasa
Mimi mwenyewe niko vizuri vile
Mimi
mtakupigana kwa ajili gani?
vile.
niko vizuri yani kinoma.
Mbona kiaibu?
Mimi niko vizuri
Mimi unitishi hivi.
Wewe.
wewe bwana.
Hivi unitishi wewe.
Wewe tulia.
Kaa kwa marehemu kaa. Sisi oya. Sisi tumekuja kwenye press.
Raundi moja.
Ngoja.
Raundi moja.
Basi.
Mchungaji raundi moja.
Sikiliza basi kwanza.
Wewe tulia wewe.
Tulia basi kwanza.
Raundi moja tu.
Tulia.
Tulia basi kwanza. Sisi tumekuja kwenye press.
Tulia.
Atakuleta ujinga.
Sikiliza. Sisi tumekuja kwenye press. Yeye mjashangaa mpaka mchungaji nimekuja huku mshangai tu. Mimi mpaka kwenye mambo ya mpira nimo. Kwenye mambo ya ndondi nimekuja mpaka huku. Nyie mstuki tu kwamba kuna kitu gani? Maana yake mama kuna kitu amekifanya kitu kikubwa sana kwenye mambo ya ndondi.
Alafu
Mpaka leo mnaniona mimi niko huku. Mchungaji lini ukamwona kwenye ngumi?
sasa GB
Kwenye mpira nimo na kwenye ngumi kunimo. Kwa hiyo maana yake nini? Tarehe hiyo 24.
ndo nashangaa.
Mwenyewe mtakuwepo. Sasa mimi nataka kupigana kwa ajili gani?
Tupe raundi moja.
Nataka kupigana kwa ajili gani?
Raundi moja.
Jibi wewe unataka kupigana na kwa ajili gani?
Mwache, ngoja mwache.
Tulia.
Mnafanya vitu ambavyo sio.
Mimi subiri mwache.
Tulia mchungaji.
Si ngoja, umesikia?
Tulie tarehe, sisi tumekuja kwa ajili ya press tu. Sio mambo ya kuja kugombana sasa.
Mabosi wa Mafia Mob mimi nawajua.
Unagombana kwa ajili gani?
Sawa, pamoja mimi nimemwandaa kijana, sawa, anakuja kupambana na bondia wako.
Ndio. Ndio.
Mimi nitaomba tuweke pale mimi na wewe.
Sasa mimi nakuuliza swali moja.
Haina noma.
Sisi tumekuja kwenye press, tumekuja kupigana.
Nashindwa kuelewa wakati
Sasa utaona hasira za nini sasa?
Huyu msaliti mimi
siku maalum.
Subiri tarehe 24. Tarehe 24 ndo mambo yote. Sasa ndio tupigana kwa ajili gani?
Siku maalum bwana, tarehe 24 Mafia Boxing wameandaa pambano, tunaweza kwenye zile fighting zaidi ya 12 tunaweza tukachomeka ya GB
mimi namtaka huyu.
Pigana na huyu hapa. Kwani hasira yako ni nini?
na Bimeja. Kwa mfano mimi sasa hizi hapa
Unajua mimi bwana mchungaji, sawa, kuja kwangu hapa mimi nilikuwa sio mtu wangu, sifuatilii sana ngumi.
Ngoja kwambia hasira yake ni nini kwa?
Lakini kutokana na mama the way alivyotusupport, sawa, katika swala nini, swala la michezo, umeelewa, especially katika football. Mama umemwona alivyotupigania. Na ndio maana tumeamua na sisi kumsupport.
Ndio
Yaani sehemu alipo mama sisi hatukai nyuma. Yaani sisi tuko nyuma yake. Mama anapokwenda na sisi tupo. Hata akienda kwenye netball na sisi tupo. Sasa wewe mimi
Watakao kuwepo tarehe 24, watakao kuwepo tarehe 24.
Haina noma. Haina noma.
nitakuonyesha tarehe 24.
Nani na nani?
tarehe 24 bwana, ukiacha hilo pambano lenu ambalo tunafikiria kuwaomba Mafia Boxing waliweke, kutakuwa na mapambano zaidi ya 12.
Ndio.
Mabondia ambao unawajua wewe utawaona, mabondia ambao haujawahi kuwaona.
Twa kiduku yumo. Ngoja twa kiduku yumo.
Kibuku yumo.
Twakiduku anakosaje tena? Ngumi ya Twakiduku inakosekana vipi kwenye Mafia Boxing?
Na mimi nachofia zaidi. Unajua mimi ndo mara ya kwanza kuingia kwenye ngumi. Sasa mimi siku hiyo mimi nitataka hata dakika 5 wewe na huyu.
Sio mbaya.
Dakika 5 tuone.
Yaani hapa tupende dakika moja.
Na mimi ukiacha
Dakika 5 tu, dakika 5.
Hapa dakika moja. Yaani hapa dakika moja mchungaji.
Huyu hawezi wewe.
Mchungaji.
Yangu basi.
Wewe lolote.
Tulia.
Dakika moja.
Yaani lolote unavyotaka mimi napelekana
Yaani.
Hapo ndio ugomvi wangu
wewe. Wewe unajua lolote.
Mbona mnagombana gombana hapa?
sasa
Kuna tarehe 24 hapa ya kupigana kabisa.
Wewe kitanda unaletea mimi wewe.
alafu Meja,
Kwani ngumi hivyo wewe?
Ngumi sasa hivyo.
mimi ni mchungaji usio unaleta mambo ajabu rafiki. Hii mara ya mwisho. Endelea.
Na mimi kumhakikishia tu huyu kijana, sio kwamba niko upande wake, lakini hiyo tarehe 24 kwenye hiyo fighting yao ambayo tutaiomba kupitia Mafia Boxing, GB kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani.
Ndio.
Kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani, kwa sababu nikimwangalia kijana wangu hapa namuona ni heavyweight, na GB upigana na kijana wangu itahitaji ujifue sana.
Huyu.
Tarehe 24 ni kesho kutwa, inabidi uanze kuongeza uzito.
Ana mbili lolote huyu. Yaani huyo bwana, ngoja nikwambie kwanza, huyu ana nuksi.
Umeelewa? Yaani anaondoka yeye Simba tulikuwa tunaisha robo finali, robo finali. Kaondoka yeye tu tayari timu imeenda finali.
Sasa
Yaani mwana finali nipigane na mtu aliyoishia makundi sitakuua wewe.
Wewe huwezi kuniua mimi.
GB umeanza kupiga domo.
Ubishana na ajili gani?
GB
Yaani wewe unaamini lolote mimi nakwambia.
Yaani wewe mimi huwezi kuniua nakwambia.
Kwa ajili gani sasa
mimi umeniuza GB.
Nakwambiaje? Hizi mara nne, ngoja, mara nne mfululizo ambazo mimi nimekupiga.
Ukumbi si upo.
Umeelewa? Kwenye dabi, kwenye dabi.
Wapi?
Sasa nataka mara tano sasa nakupiga wewe mwenyewe.
Nakwambiaje uwezi?
Yaani mimi nakutandika.
Wewe
Uwezi.
Hivi.
tulieni.
Mbona mnachelewesha? Yaani mnachelewesha nini?
Tulieni. Oya, tulia.
Hamna refa kwani hapa? Hamna refa. Hamna refa.
Mambo ya mtaani.
Ah.
Mbona mnachelewa?
Tulia.
Hebu acha kwanza. Hebu acha. Mwacheni. Hebu acha. Wewe.
Jibi hebu acha.
Bana, mchungaji.
Mwacha mambo kwa ajabu. Acha mambo kwa ajabu.
Watoke nje au?
Alafu na wewe bwana mkaa.
Nini sasa? Nini?
Wewe unamgusa nini?
Unaingilia.
Unamgusa nini wewe?
Tulia sasa.
Ingilia.
Tulia. Wewe mchungaji.
Hebu tulia basi bwana.
Tulia.
Usilete mambo kwa ajabu. Mimi mchungaji mnataka kupigana mbele yangu rafiki yangu.
Tulia.
Sasa bwana
Mchungaji.
Mimi
tukunje sasa.
Sasa
nakunja kwa sababu gani?
Unataka ushabiki au?
tukae.
Mimi unataka kupigana kwa ajili gani?
Unataka ushabiki?
Tukae.
Unataka
Ushabiki wa nini?
Unataka
kupigana kwa ajili gani?
Wewe msaliti.
ushabiki wa Simba na Yanga?
Sisi tumekuja kwenye pressure, unataka
Wewe
Wewe
kupiga kwa ajili gani?
jibi, kaa.
msaliti. Yaani sehemu yote tunakutana na wewe.
Unataka kupiga kwa ajili gani? Mbona kwa mambo ajabu?
Jamani.
Ugomvi wenu wa mtaani mnauleta huko kwa ajili gani?
Sehemu yote tunapokutana na wewe.
Kaeni basi ndugu zangu,
Ugomvi wenu wa mtaani unaleta
Haina tarehe 24.
kaeni ndugu yangu.
Ngoja. Tarehe 24.
Mtobio tarehe 24.
Tarehe 24 mtapigana, kaeni.
Hiyo 24 mbali.
24 mtapigana. Bwana mchungaji, nilichogundua watu wa mpirani wanapenda mdomo sana.
Hiyo 24 mbali.
sana.
Na mimi hakuna kitu nakisubiri kama tarehe 24.
Kwanza nimehema kweli, unajua ugomvi siku nyingi mimi sijawahi kuamulia.
Hiyo tarehe 24 bwana, hiyo tarehe 24 hatutataka maneno mnaoendelea kurushiana hapa. Tunataka mikono ionyeshe, ifanye hiyo kazi ya kupigana. Haya maneno hatuyataki.
Mimi naamini kwanza mashabiki wa Yanga wote watanisupport. Naamini
Naye
Na tutakuja pale
hivyo.
nakusupport bwana,
tarehe 24.
Sasa mashabiki wa
Naamini hivyo.
sasa ukisha wale wa
Simba.
Nakwambiaje mashabiki wa Yanga wote?
Simba, wao wa Simba watafanyaje?
Ngoja
Mashabiki
Tulieni.
wewe tawi yako.
Simba ndio anafanya vizuri sasa hivi.
nakwambiaje? Mashabiki mje muone Meja na muua
Karume sisi tuna watu.
Tulieni.
JB.
Karume sisi tuna watu
Karume sisi tuna watu
Mna watu wapi?
Karume.
msituache.
Mna watu wapi?
Karume ndo mjini.
Karume tuna watu.
Hakuna.
Karume ndo mjini.
Utaona sisi watafanifuata nini?
Kigogo, wewe kigogo wewe masiara kigogo.
Nasema hivi, Karume ndo
Nakwambia sisi Karume
Wewe kigogo, taki lota
mjini.
tunakwenda.
kigogo. Wewe acha masiara.
Wote kwa kidogo basi.
Jibi, tulieni, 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 tulieni.
Kwani posta mbali? Posta mbali. Sio mbali.
Acheni mdomo.
Sisi tunatoka Karume pale tunaenda posta,
Sawa kigogo.
Nasema hivi, Karume si ndo mjini?
tunatembea kwa miguu.
Meja, Nabii, tulia.
Karume si ndo mjini?
Karume ndo mjini.
Jibi, Jibi,
Nasema Karume ndo mjini.
Wewe Mbezi huko Mbezi wapi?
Jibi, Jibi, nakuheshimu.
Umesikia Karume ndo mjini?
Jibi, nakuheshimu, tulia. Kuupata uondo huu wa watu ambao wanataka kuuana hapa bwana ni katika viwanja vya Posta tarehe 24. Na wakati mimi Mafia Boxing nimefika hapo, anaanza kunivalisha gloves, ukiacha tu kumkumbuka Toa Kiduku, nilikuwa naanza kuandikia proposal ya kuwaomba siku ya tarehe 24 angalau dakika 2-3 nipate pambano langu na mtu anayejiita huko mtaani Kefa Kayombo. Yaani hakuna pambano nalitamani nyakati hizi Mafia waniandalie kama mimi nipigane na Kefa Kayombo.
Sasa nakusupport.
Ni ngumi mbili tu nampa hadi anasahau kupuliza filimbi.
Kevo unajua kusema mambo ya Kaifa, kafanyeje bwana?
Utamwona siku ya tarehe 24.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Kafanyaje?
Mtamwona siku ya tarehe 24.
Kafanya kitu gani?
Wewe unaona atakupiga wewe.
Nini sasa?
Wewe unaenda kwenye mambo mengine. Sisi kwenye mambo ya mpira sasa ngumi anakuja vipi?
Anaharibu pambano.
Anazingua, unazingua wewe.
Wewe unakuwa unazingua. Sasa unazungumza mengine sasa unazungumza
Acha mambo
Man of the
mpira.
yako.
match jana.
Unajua kuna
Ule ndio ubaya ubwela sasa. Ule ndio ubaya ubwela ukisikia ndio ule sasa.
Ubaya unauleta nini? Huu unauleta unazingua.
Ukisikia ubaya ubwela ndio ule. Utataka utaki.
ngumi inaitwa chuma jiwe. Hiyo ngumi nahakikisha ikimkuta kwenye fight yangu Kefa Kayombo, hataweza tena kupuliza filimbi.
Kwa sababu zipi sasa? Kwa sababu zipi?
Hataweza tena kupuliza filimbi. Sababu mnazijua ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 24 ukiacha tu mapambano yenu, naandaa pambano langu
Bado mtasema, hamjasema mtasema. Yaani msimu kila mchezo.
Mpaka kwenye
na Kefa Kayombo.
Kila mchezo yani kila mchezo anausapoti mama.
ndondi. Sisi mpaka kwenye ndondi tumo.
Sisi tumo.
Tumo. Kule anatoa kila goli hela.
Umeelewa?
Na huku kwenye ndondi
Na ndugu zangu waandishi wa habari, ukitaka kujua yule bosi wetu ni kila sehemu yupo, akwepeki na vitabu. Kama kamera zenu zingeweza kupress kule, mngeona GB amekuja kwenye jambo la bosi.
usimtoe hawa, acha tu.
Kaja kwenye jambo la bosi.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Una
Okay.
Wapi?
Kwenye ubango wa matangazo.
Ngoja kwanza. Wewe GSM wenu.
Wapi?
Nani?
Mafia brandi kubwa bwana.
Ngoja kwanza GSM mwenyewe nani wenu?
GSM Simba. GSM
Simba wapi?
GSM
Simba yule.
Yupo hapo.
anatengenezea jezi tu.
Yule Simba.
Kwa
Nani? Kwa hiyo unataka kuniambia yule nani?
Yule Simba yule.
Yule Diadora ni Simba. Diadora anatoka Italy ni Simba.
Ndio.
Simba yule.
Huwezi kutengeneza jezi kama sio wa timu.
Simba na Italy. Yule sio wenu.
hiyo bondia kutoka tawi la Karume, tawi la Simba.
Tuangalie nembo. Hebu tuangalie nembo. Ngoja. Tuangalie nembo ina rangi gani? Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Hakuna.
Ina rangi ya njano.
Kwenye
Nyekundu.
Kaja mpaka kwenye
Nyekundu.
Huyu kaja kibiashara.
boxing. Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Na tunavyoongea sasa hivi ndugu zangu waandishi wa habari, GB 64,
Yaani mimi na hasira nayo kidogo. Wewe watulia.
Nimekuruhusu moja tu. Mimi nimekuruhusu moja tu.
haina noma.
tunavyoongea sasa hivi ndugu zangu waandishi wa habari, GB 64 nguvu aliyoitumia kuvaa hii gloves, nguvu anayoitumia kule Karume kumhamasisha bondia wake, lazima apate mafuta mafuta kutoka kwa bosi.
Na bondia wetu lazima ashinde.
Na bosi anamjua.
Na bondia wetu akasema Karume lazima ashinde.
Na lazima tumpige mtu.
Na jana nilikuwa nasikia anapiga mdomo sana kwamba nyie mna nini nane, sisi tuna nene nini kina nana Kayongo, lakini sisi tunamwambiaje bosi wetu hakwepeki, ni kama maji.
Ukija na bondia wako utamkuta, ukija nyumbani kwako utamkuta, hata hapa GBC umekaa kwa nguvu za bosi wetu.
Lakini kwa ujumla ukiangalia, si ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nguvu za bosi wako ziko wapi? Hapa mimi nimekaa kwa nguvu ya Mama Samia.
Ngoja. Mama Samia, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mama Samia.
Sisi mimi nimekuja kwa ajili ya mama.
Ya Mama Samia, knockout
Mama
Umeelewa?
ya mama.
hana mpinzani.
Mimi namthamini mama.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
Mama hana mpinzani.
Bosi wa Yanga
Sisi tumekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Mimi sikuja kwa ajili ya
unamkosa
Mama hana
bosi wenu.
Sisi tumekuja
mpinzani.
bosi wa Yanga unamkosa
Mimi
kuzungumza mji wenu.
vipi?
nimekuja kwa ajili ya bosi wenu huyu.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
Ngoja bosi wenu yumo.
Mama hana mpinzani.
Mimi nimekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Bosi wenu yumo.
Wewe tulia, tulia.
Bosi wenu.
Tulia, tulia. Tulia wewe.
Mama
Sikiliza kwambie hivi.
Tulia wewe.
Samia
Oya.
Mama Samia.
ndio aliniweka hapa.
Sikiliza kwambie. Ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yaani popote alipo nipo.
Ngoja nimfundishe.
Kevo umeongea sana.
Huyu ni ndugu yangu, mimi namfundisha na kufundisha tena wewe.
Tulia basi. Tulia basi. Kevo tulia basi.
Sawa.
Hii namsupport GB.
Sawa.
Sikiliza.
Unapoliongelea jina la mama kwenye boxing knockout ya mama haifananishi na kitu kingine chochote.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kijana wangu ujue knockout ya mama ni kubwa.
Naelewa.
Huyu ataendelea kubishana hata kama ungemwambia nini angebishana, lakini itambue knockout ya mama.
Kevo, sikiliza. Kevo. Mimi kwanza ushangai tu bali nimekuja huku. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya mama, sikuja kwa ajili ya mtu mwingine. Na kauti ya mama ndio imenileta huku. Nyuma yake nini? Ukishaona mpaka wachungaji, wewe niwaambie kitu kwa kifupi. Kwenye mpira wachungaji kwa hawaji. Lakini juzi tumeona mpaka na Mwamposa wanakuja.
Naona mmepaka mafuta.
Nani alianzisha kuingia kwenye mpira?
Wewe hapo.
Mimi mchungaji wa Simba, si ndio hivyo?
Sawa. Ndio.
Na kwenye ndondi sasa hivi nimeanzisha mimi na wachungaji wengine watakuja.
Ndio.
Maana yake nini? Mama sasa hivi yuko kila sehemu, kwenye mpira, kwenye ndondi, kila sehemu yupo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo si leo nimekuja special kuwakilisha hata wachungaji wengine kwamba hata kwenye mpira mama yupo.
Kwanza ngoja niwape sifa za mama.
Na wao waje huku.
nampa GB uhakika bondia wake kupakwa mafuta.
Ngoja niwape sifa za mama. Ngoja niwape sifa za mama.
Kutoka mafuta tena.
Bondia wa GB lazima apakwe mafuta.
Mchungaji. Mchungaji.
Kevo, ngoja niwape sifa za mama. Mama kwa mara ya kwanza, sawa eh? Tanzania tunacheza nusu fainali timu mbili kwenye utawala wa mama. Yaani robo fainali tunaingiza timu mbili ambapo ukanda wa UNAFU wenyewe ulishindwa kwa ajili ya mama.
Mama.
Simba na Yanga mwaka jana hatukwenda robo fainali.
Tumekwenda.
Tulieni.
Sawa? Tunaandaa mashindano ya AFCON. Tangu tawala zilizopita, zimepita tawala ngapi? Tawala tano.
Ndio.
Zimefanikiwa kuandaa AFCON.
Hapana.
Hajawahi.
Kwa ajili ya mama tunaandaa AFCON.
Sawa sawa.
Chani, tulishawahi kuandaa chani kwenye utawala wa mama, tunaandaa nini?
Hatujawahi. Chane.
Chani.
Ndio.
Umeelewa? Haya, kwenda fainali kwa ajili ya nani? Yanga kaenda fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Simba kaenda nusu fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Na kombe linakuja kwenye utawala wa nani?
Ayo hiyo kwenye kombe hapa.
Mama sasa ume mama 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 mama.
Kwenye
Bana, unajua nilikuwa nawaza hapa mpaka tumetokwa na majasho.
Yeah.
Sasa tarehe 24 itakuwaje ndugu zangu? Maana issue mbungi sio ndo kama kwenye
Ngoja, samahani kidogo.
Ngoja ngoja.
Ngoja, samahani,
Mimi nakuja na watu 100. Wewe unakuja na watu wangapi?
hebu tulia basi. Hebu tulia kwanza,
Mimi nakuja na watu 100.
Sasa watu umeona sasa timu yake ilivyokuwa.
tulia.
Yaani yeye anashabikia Simba afu anakuja na watumia. Hivi haoni hata aibu kusema mbele za watu?
Ah, 100 hao nakuja nao mimi.
Yeye anakuja nao watu wengine ambao atakuja
Unatia aibu.
Watu 100.
nao.
Wewe una watu.
Una watu, Karume hamna watu.
Wewe una watu.
Tutaona.
Karume hamna watu.
Una watu. Watumia.
Karume hamna watu.
Tutaona.
Karume hamna watu.
Karume
Hamna, watumia wachache sana.
Karume hamna watu.
hamna watu Karume.
Pale ndo mjini.
Watumia wachache sana.
Tulia tulia. GB amesema atakuja na wakwake 100.
Mimi namvizia ujue.
Wewe utakuja na wakwako wangapi?
Mimi kwanza kuna wengine wa kanisani nitawabeba.
Wewe utakuja na wakwako wangapi?
Sasa mimi hilo tupsi la kigogo la famasiala. Yaani hamna idadi.
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu itakuwa ni tarehe 24, siku kubwa kabisa hii ya Mafia Boxing, mapambano ya kutisha kweli kweli, na ukizingatia siku moja baadaye tarehe 25 kitapigwa kwa Mkapa.
Naam. Ndio. Ambao ndio watatolewa rasmi.
Nitakuja na wageni wangu 50 wa Kitanzania na nitakuja na wengine 50 mashabiki wa RS Berkane.
Kevo, ngoja.
Nitakuja nao kwenye boxing.
Kevo, tulia.
Kwa sababu watakuwa wako mjini live. Watakuwa wako mjini live.
Kevo, wewe mimi niongee kidogo. Wewe mimi niongee kidogo. Nimepanga kwamba sasa hivi kila mwezi nitakuwa nafunga siku mbili kwa ajili ya kumwombea Mama Samia. Pigeni makofi mama. Yaani nimepanga nitakuwa kila mwezi nitakuwa nafunga siku hizi mbili.
Mimi naungana na wewe. Mimi naungana na wewe.
Hii nataka nimvushe afike 2000 na nimvushe mwaka huu.
Ndio.
Nataka nimvushe tu mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamua kila mwisho wa mwezi nitakuwa nafunga mara mbili kumwombea mama mpaka atakapovuka.
Ndio. Safi.
Pigeni makofi.
Mama na mchungaji, kabla hujaanza hayo maombi, swala la mama kuvuka ni inevitable.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu anakuja hadi kwenye ngumi.
Kila sehemu,
Yaani
Kila sehemu amegusa.
kila sehemu yumo.
anaacha vipi kuvuka?
Kila sehemu yumo.
Kwanza Kevo nikwambie kitu. Yaani Watanzania milioni 60 ukiwachukua, watu wa mpira tuko milioni 40. Hivi mama anafeli vipi?
Hawezi kufeli.
Anafeli vipi? Kwa mambo aliyoyafanya mpaka kwenye ngumi.
Mama afeli.
Sasa bana, uhondo uhuni udambu udambu tu. Posta tarehe
Kitawapa.
Tarehe 24.
24 Mafia Boxing kukiwa na knockout ya mama, I say ni Mungu tu atupe uzima.
Hutakiwi kukosa.
Hutaki kukosa kabisa. Kwa hiyo tukutane.
Njoo muone Meja anapochakazwa.
Njoo mchungaji anapoomba kwenye boxing safari hii.
Njoo uone JB anapokufa kama ambavyo timu yake inakufaga kila siku.
Yeah.
Mimi pambano langu liko pale pale na Kefa Kayombo. Kwa kama akikimbia sawa, lakini akija kinapigwa na polisi tena Filipana.
Akikimbia anapigana na mchungaji.
Tukutane tarehe 24 Mafia Boxing.
Na Mungu awabariki sana. Mungu aibariki boxing Ya knockout ya mama. Mungu ambariki mama, Mungu abariki vijana hawa ambao wamekuja kujitoa, watu ambao wako mitaani wamekuja kujiunga kwa ajili ya boxing. Mungu awabariki sana. Hata nyinyi waandishi wa habari mna ripoti taarifa hizi, Mungu awabariki sana.
Bana, naombeni mvue gloves hizi.
Asanteni sana.
Ngoja nimalizie.
Watapigana, naomba mvue, naomba mvue.
Ngoja nimalizie. Twaha Kiduku hajapanda ulingoni muda mrefu. Njoo umshuhudie Twaha Kiduku anapokuja kumchakaza Mmalawi.
Na Twaha Kiduku.
Yaani hiyo rafiki yangu Twaha Kiduku, fanya mazoezi tuchakazie mtu. Hili ni pambano la nchi. Kama tulivyoona tutakavyoelekea kwenye fainali.
Wakilisha fainali,
Na
Tarehe
tunawakilisha nchi.
mtakapotolewa.
tulia, tarehe 24 tunacheza.
4. Ya.
Tarehe 27 tunaenda fainali kwenda kulichukua kombe letu. Na Twaha Kiduku siku atakuwa mgeni rasmi na
Ya. Ya.
Wewe bwana AGD, wewe bwana Twaha Kiduku anafahamika ndo bondia kweli kweli bwana.
atavaa medali.
Bondia asiyekuwa na mbwa wala asiyefanya zigzaga.
Unaachaje kumuona Twaha Kiduku? Njoo muone, njoo kione chuma, njoo muone Dullah Mbabe.
Bondia asiyetaka mbwembwe mbwembwe. Sasa bondia.
Anarudi tena kwenye ulingo.
Asante sana, Mungu awabariki
Wewe
Asante sana.
sana.
vua wewe watapiga. Vua.
Tumpige makofi Mama Samia mara ya mwisho.
Wewe vua.
Tumpige makofi Mama Samia.
Hivi vua.
Tumpige makofi hapa hapa. Mpigeni makofi Mama Samia. Hivi ya nguvu. Mama, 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 mama.
Katika ukanda wa football, lakini leo imekuwa kama surprise kuja katika upande wa ngumi, na kilichokuleta hapa ni kitu gani kimekuvutia upande wa ngumi?
Kwanza siku zote mimi alipo mama mimi ndo nilipo. Sawa eh? Alipo mama mimi ndio nilipo. Mimi mama popote anapoenda naenda kumsupport. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuja kutusupport kwenye michezo. Unajua mtu akija kukusupport kwenye football na wewe lazima umsupport. Sasa hii nadhani umeiona imeandikwaje? Knockout ya nini?
Ema.
Knockout ya mama. Kwa hiyo mama siku zote popote alipo, wana michezo, watu wa football wote ndio tulipo. Na Simba Sports Club kama unavyojua imeandikwa Simba Sports Club. Maana yake ni timu ambayo inaodili na michezo yote. Kwa hiyo hata michezo ya ngumi tayari ipo, na ndio maana unaona hata bosi wetu sasa hivi anaanza kudhamini mapambano na tunaanza kutengeneza zile mabondia wa aina mbalimbali. Na ndio maana unaliona kwenye tawi langu la Karume tumetengeneza bondia sawa kwa ajili ya kupambana, sawa kwa ajili ya kupambana katika knockout, yani knockout ya mama. Na huyo bondia ataenda kupambana na bondia wa tawi la nini, tawi la Karume la Meja. Sawa eh? Tunaenda kupambanisha. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani kwamba tumetoka kwenye football tunaingia kwenye nini? Tunaingia kwenye ndondi. Kwa sababu yote hii ni michezo. Na kama unavyojua ndondi zimesababisha vijana wengi sasa hivi waache kukaba, waache kuvuta madawa, waache kufanya vitu vya ajabu vingi. Wamekuja wamesalimisha maisha yao kwenye mikono ya nini? Kwenye mikono ya ndondi. Na ndio maana leo unaiona Mafia Boxing imeandaa mapambano. Kuna mapambano takriban 12, international boxing 12 yatapambaniwa. Sawa eh? Watapambana na watu wa Tanzania. Kuna mkanda mkubwa ambao hujawahi kushuka huu hapa Afrika, ndio unakuja kuchezewa Tanzania kwa mara ya kwanza. Kama ulivyoona kombe la African Football League lilivyoletwa pale uwanja wa Taifa, na hilo na huo mkanda nao unateremka, sawa, lakini huko kwa ajili ya Simba nao vile vile, maana Simba ndio timu pekee ambayo inaleta mambo mazuri mazuri yanayotoka duniani yanakuja wapi? Yanakuja Afrika. Kwa hiyo na hii Mafia Mob na mimi Mafia Boxing mimi naifananisha kama timu ya Simba ilivyomleta nani? Rais wa FIFA. Na Mafia wameleta nini? Wameleta mkanda ambao ni international boxing unaokuja kupambaniwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza barani Afrika.
Asante, tunategemea kukuona siku ya tarehe 24.
Nawaambia Watanzania waje kwa wingi, waje kuona, na viingilio ni rafiki, ni 5,000, 10,000 na 20,000. Alafu vile vile mazingira ni rafiki na usafiri, utakuwa ni rafiki pamoja na ulinzi utakuwepo. Njoo viwanja vya Posta uje kumsupport mama, tusimwache mama nyuma.
Na asante.
Thanks a lot.
Haya mwingine.
Asante sana.
Nimekusikia kwamba wewe tarehe 24 utakuwa na bots yako. Ni nani ambaye utaenda kupanda naye ulingoni?
Kefa Kayombo.
Kwa nini imekuwa upande huo?
Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu yaliyotokea jana hata mtoto mdogo anayajua. Kwa hiyo achana nayo. Kikubwa knockout ya mama. Bwana, Mafia Boxing wameandaa mapambano mengi kweli kweli. Binafsi kuna mabondia nimewaona kwenye listi yao.
Mapambano 12 itakuwa ni international boards na A-list ya mabondia wa Tanzania wote watakuwa kwenye ring.
Nimewaona na nimekuwa surprised kwa sababu kuna mabondia ambao nimezoea kuwaona wakipigana kwenye level ndogo ndogo, lakini this time nimeona Mafia wametuletea mapambano yao, tena mengine yameenda mpaka international, wapigana na watu kutoka nje. Kingine umemuona mtu chuma Twaha Kiduku. Binafsi nilikuwa nasubiri sana pambano jingine la Twa, kwa sababu mara ya mwisho Twa kupigana kelele uliziona nyingi mtandaoni, na ni bondia wangu mimi muda wote. Kwa hiyo niliposikia tu Mafia watamleta na Twa, Nikasema basi hii yenyewe hii ya kwetu naruka nayo. Na ukichangia tena knockout ya mama, mama amekuja kwenye ndondi, ilikuwa lazima tu mimi kuja kusupport Mafia Boxing.
Mbali na Twaha Kiduku, lakini kuna mwamba kabisa ambaye alikuwa ni mwamba wa vigongo wa mabondia hapa Tanzania, Asamele Williams. Mafia Boxing Promotion wamemshusha Tanzania. Kwako unaichukulia ni kama view ya aina gani?
Sasa wewe umepiga mule mule. Huyo bondia alikuwa anamficha, lakini naona kumbe hata na wewe mwenyewe anakukonga moyo.
Yeah.
Ya, ni mbondia mzuri kweli kweli na ni bondia ambaye hachoshi. Unajua kuna mabondia ambao unaona kabisa wameingia ulingoni dakika mbili mtu ameanguka, uelewe ameanguka anguka vipi. Lakini sasa bondia ule mtaja yeye ni mtu chuma kweli kweli. Kwa hiyo tegemea tarehe 24 viwanja vya Posta pale kuona mapambano kweli kweli. Kutakuwa na mapambano mengi, lakini pambano la bondia ule mtaja na la Twaha kwangu mimi ndio best. Ukiacha ili pambano langu na lile pambano la Madunduka, kwa sababu GB anataka kupigana na Mwananchi. Kwa hiyo hilo pambano kidogo nalitamani. Kwa hiyo mapambano kama matatu manne hivi nayasubiri kwangu.
Mchungaji ametuambia atakuja na watu 200. Wewe kama Kevo, shabiki wa upande wa Yanga, utakuja na watu wangapi?
Mimi nitakuja na marafiki zangu kutokea Berkane kule Marrakesh, Morocco 50, na nitakuja na Watanzania wenzangu ambao wanaipenda knockout ya mama wasiopungua zaidi ya 60 mpaka 70.
Basi asante, tunategemea kukuona mapema sana.
Shukrani sana.
Mambo vipi?
Sio msaliti, mimi naitwa Kielele Mzito, shabiki mwenye akili kuliko mashabiki wote Tanzania.
Kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kuja kwa upande wa boxing? Tumezoea tu kuwaona katika michezo mingine, especially kwenye upande wa football. Kitu gani kimekushawishi kuja kwenye upande wa boxing?
Cha kwanza mimi boxing nilikuwa naipenda tangu kitambo, tangu kipindi kile Mike Tyson anapigana na kina Evander kina nani. Kwa hiyo ni kati ya michezo ambayo naipenda ukiacha football, boxing naipenda. Lakini kilichonishawishi ni baada ya kuona Mheshimiwa Rais, mwanamichezo namba 1 Tanzania ameweka support kwenye boxing, nikavutiwa naye kwa sababu ni katika viongozi ambao nawakubali na nategemea anaweza kutuvusha katika nchi ya ahadi ni yeye. Kwa hiyo nilivyoona ameweka mkono wake kwenye boxing nikasema hapa ndio sehemu salama ambayo mimi naweza nikashabikia. Kwa hiyo kwenye hii knockout ya mama, mimi moja kwa moja yani nimeingia moja kwa moja ni kwa miguu yote miwili nikimsupport mama na kuweza kusupport Mafia Promotion kwa ajili ya kuandaa haya mapambano 12 ya kimataifa. Kwa hiyo itakuwa fight ya kutoka nchi za nje pamoja na Tanzania. Kwa hiyo ni fight ambayo mtu yote hutakiwi kukosa. Mtu mwenye yani yote ambaye unapenda sana michezo hutakiwi kukosa mpambano huu.
Tawi lako la Karume limeweza kutoa bondia ambaye atapanda kwenye ring tarehe 24, na umesema kwamba itakuwa ni fight ambayo kila mtu anategemea kuiona kwa sababu ataenda kupigana na bondia kutoka upande wa GB 64. Itakuwa ni bots aina gani?
Hii itakuwa mtoto atumwi dukani, yani itakuwa ni box. Ujue haya mapigano haya yanakuwa kama upinzani kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna changamoto kutoka Karume na Kigogo, itakuwa ni fight. Na wakati huo mimi na GB tayari tushaomba mpambano angalau hata raundi 3 mpaka 6 ili tuweze kumuonyesha kwamba pamoja na sisi Yanga tukiwa tumewafunga mara 4 mfululizo, maana nakwenda sasa kumchakaza GB mbele ya hadhira, watu wajue kwamba Yanga sio kwamba kwenye, unajua ukiangalia kwenye nembo ya Yanga kuna watu wanapigana, kwenye nembo ya Simba hakuna. Kuna Simba anazomea zomea tu, lakini kwenye nembo ya Yanga unakuta kuna watu wanapigana. Kwa hiyo Yanga kwanza ni klabu ya michezo, umeelewa? Sio mchezo mmoja, yani kuna ngumi, kuna riadha, kuna nini. Kwa hiyo mimi kama mimi najivunia timu yangu ya Yanga. Kwa mashabiki wote wa Yanga ambao wanaipenda Yanga wanatakiwa wasupport hili jambo, tujae kwa wingi sana kwenye viwanja vya Posta tarehe 24 kuweza kusupport mama namna ambavyo anasupport michezo.
Pia fesi ya 4 kwa sasa, mfululizo kuanzia fesi ya kwanza mpaka fesi ya 4. Tumeweza kushuhudia international fights nyingi, lakini fesi hii watu wanatamani sana kujua kitu gani ambacho kiliwashawishi Mafia Boxing kwenda kutengeneza bots ya Twaha Kiduku na Malawi. Pia Asemale Williams atapigana kama bondia wa Mafia Boxing Promotion.
Nafikiri ni ule utaratibu tu ambao tumejiwekea kwamba kila tamasha la Mafia Boxing la knockout ya mama tumekuwa na utaratibu wa kutoa nafasi kwa kila bondia, na sisi tumefungua milango kufanya kazi na mabondia wote wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni ule mwendelezo, tukaona kijana wetu huyu Twaha Kiduku muda mrefu yuko nje hajapata nafasi yote, tukaamua twende naye na tumuingize. Kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa mabondia ambao watakao perform, watakao shiriki siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 5 kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama.
Ni knockout ya mama. Katika fesi ya tatu hatukuweza kushuhudia bots ya wanawake. Vipi katika fesi hii ya 4 kutakuwa na bots ya wanawake?
Yes, tupo kwenye mazungumzo nao. Nafikiri hata juzi tulifanya mawasiliano na Stumai Muki, kama mambo yataenda vizuri atakwenda kucheza na Sara kutoka Arusha. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na viongozi wao, kama tukikubaliana vizuri basi fight hiyo itakuwepo kati ya Stumai Muki na Sara yule kutoka Arusha. Yes.
Kutakuwa na bots ngapi international katika fight ya tarehe 24?
Tuna bouts za international karibu 12, 12.
Yeah.
Main bout itakuwa ni nani?
Main bout ni Mchanja Yohana ambaye anakwenda kutetea mkanda wake wa WBO Global. Kwa hiyo Watanzania wadau wa masumbwi kwa ujumla wafike tarehe 28 pale Kijitonyama katika viwanja vya Posta waje kushuhudia. Tuwasupport vijana wetu hawa Mafia Boxing na wale ambao wako nje ya Mafia Boxing. Tuonyeshe uzalendo ili vijana wetu hawa waweze kubakisha ushindi katika nchi hii ya Tanzania.
Kuna majina ya maboksi ambao wanajulikana Tanzania hii. Sijui kwenye hilo pambano tutegemee kumuona nani, kwa sababu tunatoa kidogo na wengine.
Tuna bouts 12 za kimataifa kama nilivyozungumza awali, lakini tumetoa nafasi kwa vijana ambao pia wako nje ya Mafia Boxing Promotion, akiwepo Twaha Kiduku, akiwepo Samuel Welem, tuko naye kambi takriban mwezi sasa, na yeye atapambana siku hiyo. Lakini tunaye vile vile Oscar Richard kutoka Narcos atapigana vile vile. Tunaye Lauren Jafet atapigana vile vile. Tunaye Fadhili Majiha naye atakuwepo tarehe 24, lakini tunaye Saidi Bwanga naye atapambana siku hiyo, bila kuacha vijana wetu Magoma Junior, Richard Mtangi, Lukman Kimoko, naye ataperform katika siku hiyo. Kwa hiyo utaona vijana hawa tofauti tofauti wa Mafia Boxing Promotion na wale ambao wako nje ya Mafia Boxing Promotion wakija kuwachakaza mabondia kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wapenzi, wadau wa masumbwi, tufike kwa wingi sana tarehe 24 kuja kuwasupport vijana wetu hawa ili ushindi ubaki katika nchi hii ya Tanzania.
Tuna wahakikishaji wa Tanzania kwenye swala la ulinzi na usalama, kwa sababu hizi fight zinapiganiwa katikati ya jiji. Pengine tunawahakikishia vipi ulinzi na usalama?
Ulinzi wasio na shaka, kwa sababu ukiangalia record ya mapambano yetu toka mwanzo mpaka hivi sasa hujasikia jambo lolote baya ambalo limejitokeza. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi tayari tumefanya mawasiliano na vyombo vya ulinzi na usalama kuelekea tarehe 24 mwezi huu wa 5 kwamba watu wasiwe na shaka yoyote. Njoo na familia yako, chukua mke wako, watoto wako, njoo. Ngumi ni mtoko brother. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu simu yako, labda kuhusu chochote kinachohusu usalama wako. Njoo, tuliza moyo wako, njoo pale Science Kijitonyama uangalie masumbwi tarehe 24 katika mwezi huu wa 5 kwa kiingilio rafiki kabisa, shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 20,000. Naamini kwa kiwango hicho cha bei ambacho tumekiweka kitawafikia na watu wengi wataweza kumudu na kuweza kushiriki tarehe 24 pale Kijitonyama katika viwanja vya Posta.